Asante sana wanahabari. Jina langu naitwa Swaleh Byarugaba, ni naibu kamishna kodi za ndani na simamia operations za kikodi. Kama ulivyouliza kuhusiana na mabadiliko ya sheria, leo hii tuko hapa katika kuwaelimisha jamii ya maafisa forodha ni wa clear and forwarding kuhusiana na mabadiliko ya sheria. Na kila tunavyofahamu kwamba kila mwisho wa mwaka serikali inapitia sheria mbalimbali za kodi na kuangalia namna ya kuziboresha. Na tuna imani kabisa mabadiliko ya mwaka huu yataongeza mapato, lakini sio kuongeza mapato peke yake, lakini yataweka hali ya utendaji kazi wa walipa kodi na kuhakikisha kwamba wanalipa kodi zao vizuri pasipokuwa na usumbufu. Nina imani kabisa kwa sababu upande wa forodha una facilitate uingizaji wa bidhaa au kutoa bidhaa za hapa nchini kwenda nje. Na katika kufanya hivyo tunakuza biashara, kwa sababu bidhaa zinapotoka nje zikiingia nchini, zikishamaliza taratibu zake za kiforodha, sasa zinakuja kutumika nchini. Kwa hiyo tunategemea kwamba ile volume yote ya bidhaa ambayo imeingia nchini basi ita kwa kiasi kile kile katika mapato ya ndani. Kwa hiyo kwa taratibu hizi za mabadiliko ya sheria yaliyotokea ni kwamba bidhaa zozote ambazo zikishamaliza kutolewa, kulipiwa ushuru forodha, zitakwenda zitarekodiwa moja kwa moja katika mfumo wetu wa EFDMS na moja kwa moja zitaonekana katika mapato ya ndani. Kwa hiyo tuna imani kabisa mabadiliko haya ambayo tunakuwa nayo pamoja na kuboresha mifumo yetu kama mamlaka ya mapato, basi mapato ya ndani nayo yataongezeka kama tunavyoona mapato ya forodha yanavyoongezeka.
Mfumo ambayo walionayo wao kwenye kukusanya fedha wameona ni muhimu wakishirikisha na sisi ili kwamba tuweze kwenda sawa sawa. Na kwa upande wetu, kutokana na mabadiliko haya ya sheria ya fedha, tuna yale mabadiliko pia sheria ya TASAC ambayo sasa biashara zimerudi tena kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa pia wa kutoa elimu kwa watu wetu ili kuweza kuwa mabalozi wazuri wa kushirikiana na serikali na mamlaka ya mapato kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kupata makusanyo haya ya trilioni 40.